Yesu apewe sifa. Amen. Leo ni siku njema ambayo Mungu ameifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nategemea baraka za kipekee ambazo leo Mungu ameziandaa kwa ajili yako.
Amen.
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 Somo langu linaitwa kufungua malango ya baraka.
Amen.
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 Somo langu linaitwa kufungua malango ya baraka. Hebu sema kufungua malango ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka leo milango yako ya baraka ifunguke. Na katika maombi leo ambao ninayaomba, ninaamini kabisa kama kuna mahali adui alikuzuia, kama kuna mahali adui alikushikilia, leo lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Na lazima umiliki katika baraka zako katika jina la Yesu. Biblia inaongea wazi kwa habari ya mlango wa baraka, na milango hii ipo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu mwenyewe anaiongelea kwamba nitafungua milango ya baraka ili watu waweze kupokea. Inamaanisha kila mwanadamu leo anaishi katika hii dunia kuna mlango wake wa baraka katika ulimwengu wa roho. Na milango ile inapofungwa hawezi kufunguliwa au hawezi kubarikiwa kwa sababu milango yake imefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwamba unatakiwa kuelewa, ukiwa kama mwanadamu unaishi duniani, ujue kwenye ulimwengu wa roho ipo milango ambayo inatakiwa kuleta baraka katika maisha yako. Na hiyo milango inapozuiliwa, hiyo milango inaposhikiliwa, hiyo milango inapozuiliwa, hauwezi kupata zile baraka, kwa sababu kuna kuwa na maadui ambao wapo wako kuzuia, wapo wamefunga, hauwezi kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 4 hadi ule mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 10. Biblia inasema, ukisoma mstari wa kwanza, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akaamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na alipoona kuwa imewapendeza Wayahudi akamkamata na Petro. Biblia inasema siku ile kwa siku za mikate isiyotiwa chachu, hivyo akamweka Petro gerezani, akitaka baada ya Pasaka kuisha amtoe na aweze kumwangamiza. Maandiko yanasema Petro akawekwa gerezani na vikosi vinne vya askari wanne wanne wakamlinda. Na Biblia inasema vile vile kwamba alipowekwa gerezani walinzi walisimama katika malango, naye alilala katikati yao. Wale walinzi wawili waliosimama katika malango. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Petro akalindwa gerezani, Petro akashindwa kutoka gerezani kwa sababu milango ya kumtoa gerezani ilikuwa imefungwa. Kwa sababu milango ya kumtoa gerezani ilikuwa imewekewa walinzi. Amen. Kwa hiyo unaona kumbe adui anapokufunga anaweka na walinzi katika malango yako usiweze kwenda kwenye baraka zako. Kwa hiyo tunaona hapo story, Herode akamkamata Petro akamwekea na walinzi, lakini Biblia inasema akalindwa katika ule mlango wa gereza, naye akalala akiwa amekata tamaa katikati ya askari wawili, akalala katikati yao na walinzi wakalinda milango ili asiweze kutoka. Leo kuna mtu ambaye uko hapa, mlango yako ya mafanikio imefungwa na wapo walinzi wamefunga usiweze kutoka. Mlango wako wa ndoa umefungwa na wapo walinzi wanalinda usiweze kutoka. Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nasema lazima hiyo milango ifunguke, na lazima utende kwenye baraka zako, lazima utembee katika mafanikio yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu unaweza ukafungiwa milango yako ya baraka na adui akahakikisha kwamba huwezi kupata kitu. Mwanzo ulikuwa una uwezo wa kufanikiwa, sasa hivi huwezi tena. Mwanzo ulikuwa ni mtu wa amani, sasa hivi hauwezi tena, kwa sababu kumbe kuna maadui ambao wamekaa katika milango yako ya mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu naomba mtu anisomee kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo sura ya 12 kuanzia mstari sasa wa 4 hadi ule mstari wa 10.
Alipokwisha kumkamata
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani,
akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya
akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde,
wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka
akitaka baada ya Pasaka
kumtoa na kumweka mbele ya watu.
kumtoa na kumweka mbele za watu.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani,
nalo kanisa likamwomba Mungu
nalo kanisa likamwomba Mungu
kwa juhudi kwa ajili yake.
kwa juhudi kwa ajili yake.
Hata wakati Herode alipotaka kumuua
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Usiku ule ule Petro alikuwa analala kati ya askari
usiku ule ule, sikia, usiku ule ule Petro alikuwa analala kati ya askari wangapi?
wawili,
Kati ya askari wawili.
amefungwa minyororo miguu,
Amefungwa minyororo,
walinzi mbele ya mlango
walinzi mbele ya mlango
wakailinda gereza.
wakalilinda gereza. Emsema walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza.
Walinzi mbele ya mlango linda gereza.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema huyu Petro alikamatwa akawekwa gerezani, askari wakamlinda, lakini akiwa amefunga minyororo, akiwa amekata tamaa, yupo gerezani, kati ya askari wawili amelala, walinzi wa mlango walikuwepo. Ukiacha wanaomlinda, kulikuwa kuna waaskari walinzi wa mlango, wakalinda lile gereza, wakalinda mlango wa gereza ili Petro asiweze kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakalinda mlango wa gereza ili Petro asiweze kutoka gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba urudie huo mstari, maana leo kuna watu wanatakiwa watoke katika magereza kwa jina la Yesu. Kuna watu milango yao inatakiwa iwe wazi kwa jina la Yesu.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Wakati Herode anataka kumtoa,
usiku ule ule Petro alikuwa analala kati,
usiku ule ule Petro alikuwa analala kati ya askari wawili.
amefungwa minyororo,
Amefungwa minyororo,
walinzi mbele ya mlango wakiilinda gereza.
walinzi mbele ya mlango wakilinda nini? Wakilinda gereza. Tuendelee.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
nuru ikamulika mle chumbani.
nuru ikamulika mle chumbani,
Akampiga Petro ubavuni,
akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Ukanifuate. Ndiyo.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika,
Akatoka nje akamfuata. Wala hakujua kweli kweli yaliyofanywa na malaika,
bali alidhani ya kwamba anaona maono.
bali alizani ya kwamba anaona maono. Ndiyo.
Na walipopita lindo la kwanza
Walipopita lindo la kwanza na la pili,
na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini
wakaja hata mlango wa chuma kuingilia mjini ukafungukia wenyewe.
ukawafungukia wenyewe.
Leo ninatabiri juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ule mlango wa chuma unaozuia baraka zako leo utafunguka wenyewe kwa jina la Yesu. Nasema leo utafunguka wenyewe. Nasema leo utafunguka wenyewe. Nasema hivi, leo kuna watu watapata muujiza. Maandiko yanasema kwamba Petro alipokuwa gerezani, malaika akamjia gerezani, minyororo yake ikakatika, baadaye akaambiwa atoke. Biblia inasema hivi, hakujua analolifanya, alijua anaona maono, kwa sababu ilikuwa ni muujiza. Leo nataka nikwambie hivi, kuna muujiza unakuja kwenye maisha yako. Maono haya ni maono ambayo yako waziwazi. Maono haya ni maono ambayo yako waziwazi. Nasema minyororo lazima ikatike kwa jina la Yesu. Minyororo lazima ikatike, iliyokamata biashara yako, iliyokamata ndoa yako, iliyokamata watoto wako, iliyokamata uchumi wako. Nasema leo lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Na ule mlango wa chuma, na ule mlango wa chuma, nasema utafunguka wenyewe. Nasema utafunguka wenyewe. Hauwezi kutoka gerezani kama milango imefungwa. Hauwezi kufanikiwa kama milango imefungwa. Petro alikuwa amefungwa gerezani, alikuwa amewekewa minyororo, walikuwa wamemshikilia wakitaka kumwangamiza, wakitaka baada ya Pasaka muangamize. Leo pengine kuna mtu uko hapa, watu wanajiandaa kukuangamiza, wanaandaa kuangamiza kazi yako kwa sababu wamekuzuia kila mahali, na ni kweli hauna pa kutokea. Wamekuzunguka, wamekujengea ukuta, upo ndani ya kifungo, hakuna baraka ambazo zinakuja kwako. Wamekuzingira kila mahali, wakitaka biashara yako ife, wakitaka maisha yako yaharibike. Lakini leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nasema mlango wa baraka lazima ufunguke. Nasema milango yako lazima iwe wazi kwa jina la Yesu. Nasema milango yako lazima iwe wazi kwa jina la Yesu. Nasema milango yako lazima iwe wazi kwa jina la Yesu. Anasema milango, ule mlango wa chuma wa kuendea mjini ukafunguka wenyewe. Leo naona kuna mtu anatoka kwenye kifungo na milango yake inafunguka, anaenda kwenye baraka kwa jina la Yesu. Nasema leo kuna mtu anatoka kwenye gereza Yesu Kristo. Rakabasapa, hujanielewa? Nasema leo kuna malaika atakuja hapa, atakuondolea minyororo. Malaika atakuja hapa, atakuondolea magonjwa, na utaanza kutoka, utaanza kutembea, na ile milango iliyofungwa inaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Nasema milango inafunguka, nasema milango inafunguka, nasema milango inafunguka, nasema inafunguka kwa jina la Yesu. Haijalishi kama alikuwekea milango ya chuma. Leo kuna muujiza karabasaparadia. Nasema leo kuna muujiza. Naona kuna mlango unafunguka wenyewe. Nasema kuna mlango unafunguka wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Unajua adui akitaka kumtesa mtu anafunga milango. Hiyo ndio siri aliyokuwa nayo. Anajua unategemea kuhusu biashara yako, anafunga mlango wa kuingiza fedha kwenye biashara. Akifunga mlango yako huwezi kupata. Ili kitu kija kwenye maisha yako lazima milango yako iwe wazi. Akifunga mlango wewe kuolewa, huwezi kuolewa, huwezi kuoa. Kwa sababu gani? Mlango umefungwa, hauwezi kupitisha chochote. Ukitaka upate kazi, adui anafunga kibali chako, usiweze kupata kazi. Ndio maana unahangaika. Lakini leo kama Mungu aishivyo, nasema milango yako lazima ifunguliwe leo. Nasema lazima, nasema lazima kwa jina la Yesu. Nasema milango yako baraka ifunguliwe leo. Nasema milango yako lazima ifunguliwe. Nasema lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza na taarifa mbaya kwa yule aliyekufunga. Nasema aliyekufungia milango yako, nina taarifa mbaya juu yake. Nina taarifa mbaya juu yake. Nasema nina taarifa mbaya juu yake. Nina taarifa mbaya juu yake. Kwa sababu leo hii malaika wa Bwana atakutoa kwenye hilo gereza na milango aliyoifunga itafunguka yenyewe. Nasema itafunguka yenyewe kwa jina la Yesu. Lazima uanze kumiliki fedha, lazima uanze kumiliki kampuni, lazima uanze kumiliki kibali, lazima uanze kumiliki mafanikio kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya 60 na ule mstari wa 11, maandiko yanasema ya kwamba malango yako yatakuwa wazi daima mchana na usiku. Karabashakarabaria, malango yako yatakuwa wazi daima mchana na usiku, wala hayatafungwa, wala hayatafungwa, wala hayatafungwa. Nasema leo nafunguliwa, milango yako inakuwa wazi, hakuna kufunga leo. Nasema hakuna, kwa jina la Yesu. Nasema hakuna kufunga leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Mungu mwenyewe anasema malango yako yanatakiwa kuwa wazi daima. Kumbe milango inapofungwa, wakati ikiwa imefungwa, kuna baraka zikufikie. Na ndio maana leo tunatakiwa tuifungue milango. Mungu mwenyewe anasema kitabu cha Isaya, narudia, sura ya 60 mstari wa 11, anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Alafu kwa nini? Ili utajiri wa mataifa uweze kukujilia. Mafanikio, kibali lazima vije kwenye maisha yako milango yako inapokuwa wazi. Lakini milango ikiwa imefungwa, huwezi kuona mafanikio. Na ndio maana leo nataka nifungue milango yako yawe wazi daima kwa jina la Yesu. Nasema yawe wazi daima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Milango yako ikizuiliwa, kuna vitu haviwezi kuja. Milango yako ikiwa imefungwa, baraka haziwezi kuja, kwa sababu Mungu atapitisha wapi baraka? Ndio maana Mungu mwenyewe anasema lazima milango yako iwe wazi mchana na usiku, ili aweze kuleta ule utajiri wa mataifa. Nasema lazima uje kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Adui alijiona mjanja akazuia milango yako ya mafanikio. Lakini leo namshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu amenituma kufungua malango yako mchana na usiku. Na maanisha baraka za usiku zitakuja, hakuna kuzuia. Baraka za mchana zitakuja, hakuna kuzuia. Na milango yako leo itakuwa wazi daima. Nasema itakuwa wazi daima. Nasema itakuwa wazi daima. Nasema itakuwa wazi daima. Nasema itakuwa wazi daima. Leo ninafungua kwa jina la Yesu milango ya kibali, milango ya uchumi, milango ya mafanikio. Ninafungua leo kwa jina la Yesu. Naifungua. Ninafungua kwa jina la Yesu. Ninafungua kwa jina la Yesu. Ninafungua kwa jina la Yesu. Karabashaka paradia. Relegezo maradi. Moshaka baba baba baba. Berakata.
Shatarabai rika paradisha kaparadia. Waliokuzuia leo wanakuachia. Nasema waliokuzuia leo wanakuachia.